Mpira wa Tanzania unaendeshwa kwa makosa mengi sana. Makosa ambayo yanafanywa na Simba ni makosa yale yale ambayo utayakuta yanafanywa na Yanga, ni makosa yale yale utayakuta yanafanywa na Azam, ni makosa yale yale yanafanywa na Coastal Union, KMC, Geita, vilabu vyote vya Tanzania vinafanya kosa aina moja. Nyika na viongozi wa Simba, wa Yanga, wa Azam, si wa Mtibwa wanafanya the same mistake, kwa hayo makosa ndiyo yanatufanya tushindwe kuleta ubingwa wa Afrika hadi sasa. Hayo makosa, kosa kubwa ambalo linafanyika kwenye vilabu hivi vya Tanzania huwa mara nyingi Simba anapotaka kusajili mchezaji, yaani Simba anapotaka kusajili mchezaji yoyote yule pale, anaangalia lengo lake aifunge timu ya Yanga. Yaani hapo ni lengo lake kubwa ili amuumize Yanga. Kwa Yanga anavyotaka kusajili mchezaji wake, anataka sajili mchezaji ambaye atamuumiza Simba. Kwa unakuta wanasajili wachezaji sio kwamba wawasaidie kwenye mechi za kimataifa, lakini lengo lao Simba akisajili anataka Yanga aumie, Yanga akisajili anataka Simba aumie, Azam akisajili anataka Simba na Yanga waumie, Coastal Union akisajili anataka Azam, Simba, Yanga waumie. Kwa unajikuta sisi ligi yetu tunasajili wachezaji kwa lengo zaidi ya NBC Premier League, lakini wanajisahau. Tunasajili Simba anasajili ili Yanga amuumize Yanga, anajisahau kuwa kuna Pyramids, kuna Al Ahly, kuna Berkane, anajisahau kuwa kuna Raja Casablanca, anajisahau kuwa kuna Zamalek atakutana nazo. Kwa hiyo tungekuwa tumefunguka kuwa tunasajili Simba au Yanga au Azam, tunasajili ili kupambana na Zamalek, ili kupambana na Mamelodi Sundowns, ili kupambana na Pyramids, ili kupambana na Al Ahly. Kwa tungejipanga kwa design hiyo, Simba na Yanga tungeleta vikombe. Kwanza timu sio Simba na Yanga tu, ila timu nyingi za Tanzania zinge attempt kufika hadi fainali mara nyingi kwenye kombe kubwa, klabu bingwa, si kwenye Super League hizi na kwenye shirikisho tungefika mbali, lakini kwa sababu moja kuwa tunasajili ili kumuonyesha mpinzani wako wa ndani, hatusajili ili tuwaonyeshe wapinzani wetu wa nje kuwa na sisi tunatunisha misuli Afrika, lakini tunasajili ili kutunisha misuli Tanzania tu. Hicho nicho kigezo ambacho kinatusumbua sana Watanzania, kuwa tunasikia tu fainali fainali, tukiingia tunatolewa kizembe, tukiingia tunaruhusu magoli mengi, tukiingia tunaanza kulia na figisu kuwa labda wametufanyia figisu, Waarabu wametufanyia figisu, au wa South Africa wametufanyia figisu, au wapi wametufanyia figisu, tunalia hizo, lakini tunajisahau tunaposajili kuwa quality ya mchezaji yoyote atakayesajiliwa, aidha Simba, Yanga, Azam, sui Singida, sui wapi, akisajiliwa tuangalie quality yake, sio kucheza na Yanga na Simba, au sio kumfunga Simba, sio kumfunga Yanga, sio kumfunga Azam, bali tuangalie kuwa huyu anaweza akamfunga Petro de Luanda, huyu anaweza akamfunga Al Ahly kwake away nje. Je, huyu anaweza akamfunga Raja Casablanca kwake? Je, vitu kama hivyo, kwa kitu kama hichi tukiangalia, naamini mpira wetu utaenda mbali zaidi, lakini hilo ni kosa likiangaliwa zaidi, tutaenda mbali kimpira, tutaenda mbali na tutapata furaha. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia hata usajili unaoendelea Simba na Yanga, Yanga akisajili anampiga kijembe Simba kwa huyu mashine yake Simba. Simba akisajili anampiga kijembe Yanga. Azam akisajili hali kadhalika hivyo hivyo atawapiga kijembe Simba na Yanga. Sasa utaanza kuangalia kwa je, hawa jamaa watacheza ndani tu hapa kwenye ligi yetu ya ndani? Tutoke hapo tuingie kuwapiga vijembe timu za Afrika, kwa tuwatishie Afrika. Tukitoka Afrika tutaendelea kupiga vijembe timu za dunia nzima, kwa sababu tukicheza vizuri Afrika, kuna shirikisho la vilabu duniani ambalo tukichukua kombe, aidha Simba kachukua kombe, Azam kachukua kombe, kafikisha pointi zile za qualify kwenda kucheza interclub zile pale, na maana anaenda, tunaanza kusajili kutishia dunia. Sasa hivi tusajili tutishie Afrika.